Movie inaanza na Ada, Chidera na Success. Njiani anatokea bibi ana sufuria kichwani, akaliweka chini. Sema nini wajukuu wangu? Bibi, shida nini? Nataka mnisaidie kulibeba sufuria langu, mgongo wangu unauma. Bibi, sasa hivi ni saa 3, tunachelewa shuleni, nisaidieni. Ada akakubali, wengine wakaondoka. Ile kulinyanyua sufuria ni zito, basi akalibeba kichwani. Bibi anamuita tu, pole mjukuu wangu, tafadhali njoo, tunakaribia kufika. Ada anasema bibi, ile sufuria ni zito. Bibi anasema jikaze, tunakaribia kufika. Ada anahangaika nalo kichwani tu mpaka anashindwa kutembea vizuri. Walivyofika maeneo akasema alitue chini, nakupa hili hili sufuria kama malipo. Ada akacheka. Bibi anasema hili sufuria ni la maajabu, linazidisha kile unachokiweka ndani yake. Ada akajaribu kuweka buku ndani ya sufuria. Bibi akalipiga sufuria mara tatu, kufungua buku zimejaa. Hizi pesa ni za kweli? Ndiyo, lakini nataka nikuonye, litumie sufuria vizuri. Kisha akapotea. Ada mbio na sufuria mkononi, akawafata marafiki zake Chidera na Success na kuanza kuonesha mokoto na kuambia kuhusu yule bibi na sufuria. Wakaanza kumcheka, si watanii, hili sufuria lina nguvu ya kuzidisha chochote unachokiweka ndani yake. Basi akamwomba Chidera juice, kisha akaiweka kwenye sufuria na kulifunika na kulipiga mara tatu. Wanamwangalia tu, kufungua juisi zimejaa, wakataka kukimbia. Subirini, subirini, njoni, ni za kweli. Akazimwaga chini, akaweka tena biskuti na kulipiga sufuria mara tatu tena, kufungua biskuti zimejaa. Wakaanza kusherekea pale, tumekuwa matajiri. Kila mtu akaanza kusema mipango yake atakayoitumia kwenye sufuria. Ada ile anasema mipango yake, mara anaisikia sauti ya yule bibi ikisema na kuonya, litumie sufuria vizuri. Akabaki kaduaa, akasema hapana, hatuwezi kulitumia hivyo. Wenzake wakaanza kumlalamikia. Ada akatoka mbio na sufuria lake. Basi Ada anaonekana kuingia nyumbani kwa manyato ili asisikike akiwa na sufuria lake mkononi. Ili anaingia, mara shangazi yake akatoka. Ada, mbona umekuja na ile sufuria chafu? Hapana, sio chafu, ni mikwaruzo tu. Shangazi anasema huwezi kuingia ndani na ile sufuria chafu. Basi Ada ikabidi amdanganye, ni sufuria tunaotumia maabara shuleni. Shangazi akakubali kusikia hivyo, ila kesho asubuhi rudi nalo shuleni. Basi Ada akaingia ndani. Huku upande wa pili Success anamwambia Chidera kuwa tunalihitaji lile sufuria. Chidera anasema nilikuwa nimeshapiga mahesabu yangu ya vitu nitakavyovipata kwenye lile sufuria, pesa nyingi, iPhone 16 za kutosha, yani lile sufuria ndio ilikuwa njia yetu ya kutobolea. Kwa hiyo tunafanyaje? Chidera akasema tunaenda kuliiba lile sufuria. Leo kuna watoto watano wanaonekana wamekaa barabarani. Ile Ada anapita, mmoja wao akamuita, dada, dada, tafadhali tusaidie, mimi na ndugu zangu hatujala chochote tangia asubuhi, tusaidie chakula. Wazazi wenu wako wapi? Wameenda shambani. Ada akakumbuka na lile sufuria, akawahesabu pale, kisha akasema nisubirini nakuja. Akatoka na kimbia, akarudi nyumbani na kulichukua sufuria lake na kontena lenye chakula ndani yake. Akaangalia huku na huku, kisha akaliweka kontena ndani ya sufuria, kisha akalipiga mara tatu. Kufungua kontena zimejaa. Basi akazitoa kwenye sufuria na kisha kuzipakia kwenye mfuko. Watoto wakiwa wamekaa, mara Ada akafika. Aya, nimewaletea chakula cha kuwatosha na kiasi cha pesa. Basi akatoa pesa pale na kuwapatia. Dada, asante, Mungu akubariki. Sikieni nyewe watoto hamtakiwi kuwa hapa, hizi siku ni hatari. Vipi kama mtekaji akiwaona? Mnatakiwa muende nyumbani. Basi akawapatia msosi pale, kisha akaondoka. Akiwa njiani, Ada anajisemea kuwa sasa nimeona kwa nini nimepatiwa ile sufuria, ni kwa ajili ya kuwasaidia watu. Basi Ada anajikuta na furahi mwenyewe, kisha akaendelea na safari yake. We bibi kizee, Success anamuita yule bibi. Bibi kizee, we bibi wa sufuria la kichawi, tafadhali tokea. Mara Chidera anafika, unafanya nini? Namuita yule bibi kizee, akitokea nimsaidie alafu anipe na mimi sufuria la miujiza. Eti sufuria la miujiza, unafikiri mambo ndio yanafanya kazi hivyo? Twende kuona Ada tukaribe sufuria. Basi wakaondoka. Wakafika kuona Ada na kugonga hodi. Shangazi akatoka. Chidera na Success wakamsalimia pale. Anti, Ada yupo? Hapana, ameenda shule. Anti, je, ulimuona Ada kaja na sufuria la ajabu hivi? Shangazi anasema nilimwambia arudishe sufuria shuleni, ila ngoja nikaliangalie. Shangazi kweli akatoka nalo. Nilimwonya arudishe shule, basi akawapa. Wakatoka na furaha tele. Shangazi anashangaa tu. Walivyofika maeneo wakasimama. Hatimaye tunalimiliki sufuria la miujiza. Hivi unaamini? Hatimaye sasa hivi nitakuwa muuza iPhone na mimi hatimaye nitakuwa kiongozi wa kuuza rasta. Kwanza natakiwa nizibadilishe hizi na niweke zingine. Sasa twende tukafanye kazi. Basi wakasepa. Ada baada ya kurudi nyumbani aliona sufuria, akaanza kumuita shangazi. Shangazi akaja, Ada shida nini? Shangazi, sufuria silioni. Ada, sufuria gani unalolizungumzia? Lile sufuria nililokuja nalo ukasema lichafu. Ah, kumbe lile. Ndiyo, marafiki zako walikuja na kulichukua. Nini? Shangazi, kwa nini uliwapa sasa? Walisema wanaenda kulitumia shuleni. Hilo sufuria lina nguvu za... Akajiziba mdomo. Sufuria lina kitu gani? Ada akapagawa. Ada, huku kuna kitu unanificha? Anatikisa kichwa tu. Ni sufuria chafu. Ndiyo, ni sufuria chafu. Ndio maana niliwapa. Lakini ungeniambia mimi ndo nilileta nyumbani, kwa nini umewapa? Wewe unanipigia kelele kwa ajili ya lile sufuria lichafu. Ada akatoka kuwatafuta. Akaja mpaka shuleni getini akapamiana na mwanafunzi mwingine. Samani, samani, kimetokea nini? Na watafuta Chidera na Success. Je, wamekuja shuleni leo? Hapana, sijawaona. Ada ni kubaa. Je, kuna tatizo? Akaingia mpaka ndani ya shule kuangalia. Upande wa pili Chidera na Success Wanaonekana wamelibebelea sufuria mkononi, kisha wakaliweka chini. Kwa hiyo hili sufuria linafanyaje kazi? Unatakiwa kuviweka hivyo vitu ndani yake. Basi akaviweka, akampiga kofi kimoja baada ya kingine. Basi akaweka ndazi, Chidela akalifunika na kulipiga mara tatu. Kufungua mandazi yamejaa, wanasema ya moto, wakaanza kuchukua na kula. Ada akaja mbio mpaka kuona Success, akaanza kuwaita. Muda huo Chidela na Success wamejificha kwenye maua. Mtoto wangu kimetokea nini? Mbona unapiga kelele? Mama yuko wapi Success? Bado hajarudi kutoka shule. Ada akaingia mpaka ndani kuangalia, wamejibanza kimya. Niambie shida nini? Binti yako kachukua sufuria langu, mwambie alirudishe, la sivyo nitamuua. Kisha akasepa. Shangazi akiwa anafua nje, mara Ada anaingia, kawakosa kina Chidela na Success. Akamwangalia shangazi yake kwa hasira, kisha akaingia ndani. Shangazi naye ikabidi amfate Ada ndani. Shangazi, umeharibu maisha yangu. Kwa nini uliwapa Chidela na Success lile sufuria? Kumbe ni kwa sababu lile sufuria chafu ndio maana uniamkii. Shangazi, lile sufuria ni la miujiza. Sufuria la miujiza? Basi Ada akamuelezea shangazi yake kila kitu kuhusu lile sufuria. Ada, kwa hiyo tulikuwa na sufuria ambayo lingetufanya matajiri na ukuniambia, ndio maana nilihisi kuna kitu. Kwa hiyo wako wapi Chidela na Success? Siwezi kuwapata, na yote ni kwa sababu yako, uliwapa sufuria. Ada, Mungu atakuadhibu. Yaani ulikuwa na sufuria ya kutufanya matajiri na ukuniambia. Tena nenda kwa watafute Chidela na Success kwa sababu ni lazima tuwe matajiri kwenye hii nyumba. Upande wa pili huko Chidela na Success wanaonekana njiani. Success anamuuliza Chidela, unalipeleka wapi sufuria? Chidela anasema nenda nalo nyumbani, mi pia nalihitaji. Ili anaondoka akamvuta, wakaanza kupigana pale, wakaangushana mpaka chini. Noma sana. Nyumbani shangazi amekaa msikilizia Ada atoke ndani, naye pia analitaka sufuria. Mara Ada anatoka. Shangazi, shida nini? Ada naungana na wewe kwenda shule, tunatakiwa tukalitafute lile sufuria. Mpaka Ada akacheka. Ada, kwa nini unacheka? Ada, nimechoshwa na huu maskini. Shangazi, usijali, nikilipata nitakuja nalo. Kisha akaondoka. Shangazi anasema Ada, usirudi nyumbani bila ile sufuria. Ada, anatakiwa niwe tajiri. Ada akaja sehemu alipokutana na yule bibi, akaanza kumuita, bibi, bibi uko wapi? Nimelipoteza sufuria. Bibi tafadhali njoo. Bibi akatokea. Bibi nisamee, nimelipoteza sufuria. Chidela na Success wameliiba. Bibi anasema mjukuu wangu usijali, nitakusaidia. Nilikuona una moyo mzuri na ndio maana nilikupa lile sufuria, kwa hiyo utalipata tena. Hatimaye siku yangu imefika ya mimi kuanza biashara yangu. Basi akaliweka sufuria chini kisha akalifungua na kuziweka nywele zake anazozitaka ndani ya sufuria na kulifunika. Akaangalia huku na huku na kisha kulipiga sufuria mara tatu. Success akiwa amekaa, mara Ada anafika. Sufuria langu liko wapi? Akataka kumpa mbata. Ada akajaa hasira. Ada, tafadhali tulia, naweza kukuelezea. Kunielezea nini? Nimeiba sufuria langu? Hapana, Chidela ndo analo, anataka kuliuza. Nini? Ndiyo, anataka kuliuza sufuria. Sasa yuko wapi? Najua alipo. Basi wakaanza kumfukuzia. Chidela baada ya kulipiga sufuria mara tatu, kulifungua, cha kushangaza wakatoka nyuki wa ajabu ndani ya sufuria. Chidela akautupa mfuniko, nyuki wakaanza kumsogelea, anawafukuza. Hapana. Chidela akaanza kukimbia, nyuki nao anamfuata tu, anawafukuza lakini wapi. Akafungua geti na kutoka nje. Mara kina Ada nao wakafika. Chidela, wewe umeiba sufuria langu, liko wapi sufuria langu? Naweza kukuelezea. Ada, sijaliiba sufuria lako, nililichukua ili nikutunzie tu, lipo ndani. Success anasema mwongo, Ada aliiba sufuria lako. Ada, niamini, nililichukua tu ili nilitunze salama, lipo pale. Mara nyuki wakatokea tena, Chidela akakimbia. Basi Ada akaingia ndani kulichukua sufuria, kweli akalikuta pale chini, akazitoa zile nywele ndani ya sufuria, kisha akachukua mfuniko na kulifunika, akatabasamu na kuondoka nalo. Nje Success anamsubiri Ada, akaja nalo. Ada, umelipata sufuria? Ndiyo, hatimaye nimelipata tena sufuria langu. Ile Ada anaondoka, Success akamzuia. Ada, tafadhali naomba unipe sufuria kwa siku moja tu, na kweli nitalirudisha kwako. Ada akagoma, wewe na Chidela mna nia mbaya, siwezi kuwapa sufuria. Kisha akaondoka. Akiwa anarudi njiani anakutana na yule bibi kizee. Bibi, ona nimelipata sufuria tena. Bibi anasema vizuri vizuri sana mjukuu wangu, una akili sana, asante bibi. Ada, sasa unalo sufuria, unatakiwa ujiandae kwa kile kinachokuja. Bibi, nitailinda ile sufuria na maisha yangu. Sawa, ila kuwa makini mjukuu wangu. Kisha bibi akapotea. Basi Ada akarudi nyumbani na sufuria lake. Shangazi kuliona akaanza shangwe. Ada, hatimaye umelipata sufuria, nilijua tu huwezi kuniangusha. Shangazi akaanza kulazimisha onyesho miujiza ya sufuria. Ada akakubali. Shangazi akakimbilia buku ndani. Ada akaiweka ndani ya sufuria kisha akafunika na kulipiga mara tatu. Kufungua buku zimejaa. Shangazi ni kelele, Ada, hizi pesa ni za kweli? Ndiyo, asante Yesu. Akapiga na magoti. Nilijua tu ipo siku utanikumbuka, nilikuwa naomba kila usiku na kulia, sasa umenikumbuka. Ada, umejua kunifurahisha. Basi wakaingia ndani. Leo kuna mwanafunzi mwingine anaonekana kupita yale maeneo, akasogea pembeni na kuanza kujisaidia haja ndogo. Nyuma yake akaja mchizi na kuanza kuweka maokoto chini. Baada ya kumaliza anaona pesa zimejipanga, akashangaa, nilipita hapa kina pakuwa na pesa. Akajishauri kisha akaanza kuokota moja baada ya nyingine, akazidi kuzifata tu kama zilivyopangwa mpaka akaingia mtegoni. Mchizi akafunga geti, akaanza kucheka, wanawake na pesa, okota okota. Mchizi anacheka tu. Chidela akaja kuona Ada, wale nyuki bado wanamsumbua tu. Wewe unafanya nini hapa? Ada, nisamee kwa nilichokufanyia. Chidela, unataka nini? Ada, nahitaji msaada wako, lile sufuria lina laana, linanisumbua ndotoni na kila wakati nasikia sauti za nyuki Fata, nisaidie kuondoa wanyuki. Success naye akatia timu. Ada, usimwamini Chidera, ni muongo, anataka kuliiba sufuria tena. Success, sidanganyi, kwani nyie hamsikii sauti za nyuki? Ada akaingia ndani, mara shangazi akatoka, nyie tena mmekuja kuliiba sufuria tena litakalonifanya niwe tajiri, linipeleke Ulaya, ninunue wigi na kila kitu. Sikieni, mipango yenu haitafanya kazi, nisubirini, ngoja niwaletee sufuria. Akaingia ndani, shangazi akatoka na panga na kuwatimua. Njoni sasa mlichukue sufuria wajinga nyie. Leo shangazi anapamba pamba pale pilau na kuku. Ada anakuja na baki kushangaa, shangazi, nini kinaendelea? Ada, ndugu yangu, nimeandaa hii pilau na kuku kwa ajili yako, unajua umejua kunifurahisha. Shangazi, lini tumeanza kula pilau na kuku asubuhi? Ada, kuanzia leo utakuwa unakula pilau na kuku asubuhi. Basi akaanza kumlisha pale. Ada akiwa njiani anaenda shule, anakutana na rafiki yake Brilliant, anasubiria pikipiki. Ada akamwambia twende kwa miguu, basi wakaondoka. Njiani wakutana na pesa chini, Brilliant akaanza kuziokota. Ada akamzuia akagoma. Ada, kapo na unisubiri. Akaendelea kuziokota tu. Vichakani anaonekana yule mchizi, akaendelea kumvuta, naye akazidi kuziokota tu. Mara mbele yake anamuona mtu anamcheka, okota okota, akapiga kelele akamshika. Ada kusikia sauti, naye akasogea polepole maeneo husika, huku akimuita Brilliant. Anasikia sauti tu, Brilliant anapiga ukunga, ikabidi amkimbilie. Mchizi kamweka begani kama mbuzi, anakimbia naye. Brilliant ni kelele tu. Mchizi akaingia ndani, Ada naye akafika. Mchizi akafunga geti. Ada akasogea getini akaanza kuangalia jinsi ya kulifungua geti, lakini wapi. Basi Ada akaanza kuita msaada. Ada anachukua jiwe, yule mchizi akatokea juu ya ukuta, anasema usije ukajaribu. Ada akashtuka, wewe ni nani na unataka nini? Mchizi akamrushia ujumbe. Ada akauokota na kuusoma, umeandikwa niletee sufuria la miujiza. Subiri subiri. Mchizi akashuka. Sasa nitafanya nini? Kwanza amejuaje kuhusu sufuria? Upande wa pili Chidera naye anamwambia mchizi wake Sami kuhusu lile sufuria la miujiza. Sami anasema kwa hiyo Chidera unasema nikiweka yai moja ndani yake litazidisha kuwa mengi, ndio maana yake? Sami hadi anacheka, Chidera hicho kitu hakiwezekani. Hivyo unisikii ninachosema? Sio sufuria tu bali ni sufuria la miujiza. Ada anaonekana njiani anaelekea nyumbani, mkononi anayo ile karatasi nyeupe, akaiangalia tena na kuyasoma yale maneno yaliyoandikwa, niletee sufuria la miujiza. Ada mpaka anachoka, akaanza kujishauri afanye nini. Mara nyuma yake anatokea Success. Success, umefikaje hapa? Vipi, upo sawa? Ndiyo nipo sawa, kuna kitu nafikiria. Ada, sisi ni marafiki, unaweza kuniambia chochote. Unataka nikwambie nini? Ada, najua unaniona mimi kama msaliti, lakini sasa hivi silihitaji tena sufuria. Success, sisi ni marafiki sio maadui. Kisha akaondoka. Ada baada ya kufika nyumbani akampa shangazi mtu lile karatasi. Kuisoma limeandikwa niletee sufuria la miujiza. Ada, nani aliyekupa hii karatasi? Ada anasema asubuhi mimi na Brilliant tunaenda shule, tulikutana na pesa njiani. Pesa? Ndiyo. Brilliant akaanza kuziokota, nikamzuia lakini akagoma na akaendelea kuziokota zikiwa zimejipanga. Mara nikasikia anapiga kelele. Nilivyomkimbilia nikamwona mtu aliyevalia nguo nyeusi kambeba begani na akasema nikitaka Brilliant awe salama niwape sufuria. Shangazi akagoma, haiwezekani. Na tu ni mchezo wa Chidera na Success. Yule mchizi aliyemteka rafiki yake na Ada Brilliant, kuna mtu anampigia simu na kumwambia kuwa kazi imekamilika, nimemteka rafiki yake, kwa hiyo sufuria la miujiza litakuwa letu. Anayeongea naye hajulikani. Mchizi anaendelea kusema kuwa Ada anaonekana anaogopa sana kwa jinsi ilivyomteka rafiki yake, kwa hiyo hana chaguo lingine zaidi ya kulileta sufuria la miujiza kwangu. Kweli bana, Ada anaonekana kutoka ndani mbio akiwa kalishikilia lile sufuria mkononi. Shangazi mtu naye mbio yupo nyuma anamfukuzia akimuita. Ada akakimbia na lile sufuria mpaka maeneo, akaingia vichakani. Shangazi mtu naye yupo nyuma anamfuata, naye akaanza kuangaza Ada akaelekea wapi? Basi akawa anamtafuta pale. Ada akiwa anakimbia mbele yake akatokea yule bibi kizee. Ada akapiga kelele. Bibi anasema Ada usifanye hivyo, usifanye hivyo mjukuu wangu. Bibi unafanya nini hapa na umenipataje? Huwa nakuangalia na najua unachotaka kukifanya. Utakiwi kumpa sufuria. Natakiwa nimpe, amemteka rafiki yangu Brilliant. Nirudishie sufuria nitakusaidia. Ile anataka kumpa, mara shangazi kafika. Bibi akapotea. Shangazi akaja mbio akampiga Ada kibao. Hivyo ni kichaa, unalipeleka wapi sufuria? Shangazi umenipiga kibao. Shangazi akawaka sio poa. Sufuria litakalobadilisha maisha yetu nataka litoe kisa Brilliant. Ada nakuonya kwa mara ya mwisho, usiporudi nyumbani na hilo sufuria undugu wetu utakufa. Ada akashangaa, nimemaanisha nilichosema, kisha akasepa. Basi Ada anaonekana kuja kwa yule mchizi, akalikagua sufuria tena, lakini kwa jinsi linavyoonekana ni sufuria tofauti. Basi akagonga hodi, wewe mtekaji. Mchizi akatokea kijuu akaanza kucheka, utamwachia rafiki yangu aende? Mchizi anasema ndiyo, utakaponipa sufuria. Aya, nipe sufuria. Basi Ada akampatia. Jamani kucheka tu, lakini hili sufuria ni tofauti. Sasa umelipata sufuria, mwachie Brilliant. Basi mchizi akashuka na kisha kumwachia. Ada akafurahi. Mida Ada anarudi nyumbani, anaonekana kalishikilia lile sufuria mkononi. Kwa hiyo alilolitoa kule ni sufuria feki, sio la miujiza. Anaingia na mkuta shangazi yake katoa begi lake nje. Ada, umefanikiwa kurudi nyumbani na sufuria. Ada, karibu, nilijua tu huwezi kuniangusha. Shangazi, nini kinaendelea? Kwa hiyo ulikuwa unataka kunifukuza? Shangazi akaanza kuvunga, nilikuwa nakusafishia tu, niwezaje kukufukuza ndugu yangu? Basi Ada akachukia kwa kile Kitendo akataka kuchukua begi lake aondoke. Shangazi akamzuia na kumwambia aingie ndani. Huku Success anasema hatimaye nalimiliki sufuria la miujiza, plani yetu imefanyikiwa. Kumbe Success na huyo mchizi lao ni moja, kwa hiyo naweza kuliona sufuria. Ndiyo, nipe dakika moja. Basi akalifata ile kulileta. Success akabaki analishangaa, akalishika akaanza kulikagua. Mchizi anacheka tu, subiri, hili sufuria mbona kama sio? Akaliweka chini, nipe simu yako. Akaichukua na kuiweka ndani ya sufuria, akalifunika na kuanza kulipiga mara tatu. Ile kufungua hamna kitu. Success akaanza kufoka, akatupa mfuniko. Hii ni nini sasa? Ulitaka nikuletee sufuria la miujiza? Hili hapa, hili ni sufuria la kawaida. Hemu usinikaripie. Mimi ningejuaje hilo sio lenyewe? Kwani nishaliona sufuria la miujiza? Ada alikuja akanipa hili sufuria na kusema hili ni sufuria la miujiza. Success akafoka pale kisha akaondoka. Baadaye Ada anaonekana kuona Success anamsubiria. Success kufika na shangaa kumuona Ada. Ada akageuka. Ada, unafanya nini hapa? Basi akamsogelea Ada akasimama. Success, unaweza kuniambia? Kukuambia kuhusu nini? Nimepata shida kuhusu lile sufuria la miujiza. Shida? Shida gani hiyo? Nilitaka kukuuliza, je, unamfahamu jamaa anayevalia nguo nyeusi? Kwa sababu analitaka sufuria. Je, unamjua? Success akakana mjui. Basi Ada akasepa. Nyumbani shangazi mtu anaonekana kula maisha. Kaliweka sufuria mezani, kuku wa kukaanga pamoja na waini ya kutosha. Anafurahi mwenyewe pale. Akaanza kujimwagia maokoto. Nani aliyesema pesa sio tamu? Acha ni enjoy, huu sasa ni muda wangu. Anajitupia tu maokoto. Anachukua waini anapiga. Mara Ada akatokea akaanza kumlalamikia, kwa nini unafanya hivi? Unalikosea hilo sufuria. Ada, ni muda wetu wa kuenjoy, tumeteseka sana. Ada ni kufoka tu, akataka kulichukua sufuria. Shangazi anamzuia. Shangazi, mniache. Basi Ada akalichukua, akatoka nalo nje. Shangazi anasema unalipeleka wapi sufuria? Ada anasema hili sufuria unalitumia sivyo, au lipeleke hilo sufuria popote. Mimi ndo nimeanza kuzifurahia pesa. Sasa naona kwa nini ulikuwa unanisisitiza nirudi na hili sufuria nyumbani. Hauna nia nzuri juu ya ile sufuria, kwa hiyo nienda kulirudisha. Ili anaondoka, shangazi mtu akaanza kuhangaika kutafuta silaha, akaokota lungu akaja na kumpiga nalo Ada kichwani. Ada akazima pale pale. Unafikiri una akili nyingi kunizidi? Basi akalichukua sufuria. Leo asubuhi Chidela na Sami wanamsubiri Ada njiani apite, wambani awape sufuria. Sami anasema Chidela, una uhakika hii plani itafanyikiwa? Chidela anasema hii ndio njia yake ya kwenda shule, ni lazima atakuja tu, wewe tusubiri. Mchizi anasema tutasubiria kwa muda gani? Sami, vumilia, si unataka kuona miujiza ili sufuria? Basi tulia, mpango wetu ufanikiwe. Baada ya kuongea kidogo, Chidela akasema nisubiri nakuja, kisha akaondoka. Shangazi baada ya kumzimisha Ada anaonekana kumvuruta, basi akamweka chini kisha akaondoka. Mara yule bibi kizee akatokea, akasogea kwenye kona kumchungulia shangazi mtu, kisha akarudi na kumshika Ada na kupotea naye. Shangazi anakuja lesi na koleo, anashangaa muone Ada pale chini. Akasogea, alikuwa hapa, nilimweka hapa. Kwa hiyo lengo lake alikuwa anataka mzike Ada mazima. Basi akaanza kumuita pale, lakini wapi, akaanza kumtafuta na koleo lake mkononi. Shangazi mtu kageuka gaidi. Mara Chidela anaingia ndani. Chidela, unafanya nini hapa? Anti za mchana. Anti samani, Ada yupo, nina habari ya muhimu natakiwa nimwambie. Shangazi anasema kwani hujamuona shuleni? Chidela anasema hapana, kwani hayupo nyumbani? Anti anasema hapana. Basi Chidela akaanza kumwomba msamaha kwa kutaka kuliba sufuria kipindi kile. Shangazi mtu hakutaka habari naye, akamtoa nje ya geti. Akabaki najiuliza Ada ameenda wapi? Chidela akarudi kwa Sam na kumwambia kuwa Ada yupo nyumbani na shuleni pia haonekani, na nimehisi yeye na shangazi yake kuna kutokuelewana. Kwa hiyo Ada atakuwa wapi? Hilo ndo tatizo. Ila Sami, naona tu tuiache hii kazi leo, tuifanye kesho. Sami anasema nilijua tu unanidanganya uliposema kuwa kuna sufuria la miujiza, eti nikiweka yai ndani yake litazidisha wewe mengi. Chidela, wewe ni kichaa. Kisha mchizi akasepa. Yule bibi kizee baada ya kumchukua Ada anaonekana kumfanyia huduma ya kwanza. Mara Ada anakurupuka. Tulia bibi, nafanya nini hapa? Kwanza niko wapi? Upo kwenye mikono yangu, upo salama mjukuu wangu. Kuangalia pembeni anaziona nywele zake. Bibi, umezikata nywele zangu? Kwa nini umezikata nywele zangu? Bibi anasema una jeraha kichwani kwako, kwa hiyo nimezikata ili nikutibu vizuri. Jeraha wapi? Ile kujishika kichwani anahisi maumivu. Ndio akakumbuka kile kipindi anaondoka, shangazi yake alimpiga na lungu kichwani na kuzima. Ada akaanza kulia, shangazi yangu. Kujishika kichwani anahisi maumivu. Bibi anamwambia tulia mjukuu wangu, tafadhali njoo, njoo na ukae chini, upo salama, nipo hapa kwa ajili yako, hakuna kitu kitakachokupata. Success na Chidela wanaonekana pamoja, kila mmoja anasema mwenzake ndio msaliti. Basi wakaziweka tofauti zao pembeni na kusema wote tunalitaka sufuria la miujiza, wewe unalitaka sufuria na mimi nalitaka sufuria, kwa hiyo tushirikiane kulipata hilo sufuria, alafu tutalitumia kwa pamoja. Basi wakakubaliana pale. Shangazi mtu akiwa nyumbani, geti linagongwa, basi akakimbia kufungua, kumbe ni kina Chidela na Success. Anti, kuna tatizo limetokea shule. Tatizo gani? Kuna kitu kimempata Ada. Ada ndiyo, kimetokea nini? Ada amezimia shuleni, kwa hiyo unatakiwa uende haraka. Nisubirieni nakuja. Mara shangazi akasimama. Kwa hiyo hawa wanajifanya wana akili. Ada nimemuua, anawezaje kufika shule? Ile anaingia ndani, Success yupo nyuma. Shangazi akageuka, unaenda wapi? Kafunga geti. Shangazi akatoka na lile lungu lake akaanza kuwatimua, wakakimbia. Wajinga nyie, mnafikiri mtacheza na akili yangu? Ada nilimuua na hili lungu kichwani, na mpo hapa mnaniambia Ada akazimia shuleni. Ngoja nije nimuue mmoja wenu ndo akili Kae. Success anamwambia Chidela, nilikwambia mpango utafanikiwa. Chidela anasema nilijua tu kuna kitu hakipo sawa katika ile nyumba. Ada hayupo kwenye ile nyumba. Huyo yuko wapi? Mimi mwenyewe sijui. Kuna kitu hakipo sawa kuhusu yule shangazi yake na Ada. Huku Ada anamwambia yule bibi kizee kuwa kama usingekuja kuniokoa ningekuwa nimeshakufa sasa hivi. Siwezi kuamini shangazi yangu, ndugu yangu wa pekee alitaka kuniua kwa sababu ya sufuria la miujiza. Mjukuu wangu pole sana. Lakini kwa nini? Kwa nini bibi shangazi yangu amefika mbali kiasi hiki? Hata marafiki zangu sasa hivi ni maadui. Bibi anasema watu wapo tayari kufanya chochote ili tu walipate sufuria la miujiza. Leo shangazi mtu kaja kuangalia nyumba ya kununua. Alaji, nimeiona nyumba ni nzuri, nimeipenda. Alaji anasema nitakupatia hii nyumba ukinipa milioni 80. Alaji, milioni 80? Hii nyumba sio ya hiyo bei. Alaji akampunguzia bei akamwambia basi milioni 75. Basi shangazi mtu akakubali. Shangazi akamleta Alaji muuzaji wa nyumba chocho na kumwambia kuwa nisubiri hapo nikuletee pesa. Shangazi akalibeba sufuria lake na kuja nalo pembeni, kisha akaliweka chini. Akachukua pesa na kuziweka ndani ya sufuria, kisha akalifunika na kuanza kulipiga mara tatu. Kulifungua, pesa zimejaa. Akamletea Alaji. Alaji kufungua, pesa zimejaa kwenye sufuria. Basi akataka kulichukua sufuria aondoke. Shangazi anasema chukua tu pesa, sufuria liache. Alaji naye anataka kuondoka na vyote, sufuria pamoja na pesa. Basi wakaanza vuta ni kuvute pale. Alaji, hili sufuria ni la ulisi. Alaji kwani anaelewa sasa, anataka sufuria pamoja na pesa. Huku Ada anasema siwezi kumwacha shangazi yangu hivi hivi, atalipa kwa hili alilonifanyia. Bibi anasema mjukuu wangu bado hujapona vizuri. Bibi, wewe mwenyewe uliniambia kuwa lile sufuria liwezi kuwa katika mikono ya watu wabaya, na kwa jinsi ninavyomjua dada yangu hana nia nzuri na lile sufuria, natakiwa nilichukue kutoka kwake. Mjukuu wangu, shangazi yako atakuwa anategemea kukuona. Ada anasema nitaenda kwake kama mzimu, nitamfanya afikirie mimi ni mzimu. Lakini bibi, wewe ni nani? Bibi anasema mimi ni bibi kizee mwenye maisha marefu, mimi ni zawadi kwa wale wanaohitaji msaada na ulinzi. Tunaonyeshwa shangazi mtu yupo anakula zake maisha, yupo kwenye nyumba kali yenye swimming pool ndani yake, kwa hiyo ni mwendo wa kuogelea tu. Akatoka ndani ya maji, anasema nimefanikiwa, shukrani zote kwa lile sufuria la miujiza, maisha ni matamu. Akapiga kinywaji pale, kila kitu nilichokuwa nakitaka, utajiri, nyumba, kila kitu hili sufuria limenipatia. Asante sufuria la miujiza kwa kunitimizia ndoto zangu. Shangazi ni kuogelea tu. Kuwa makini mjukuu wangu, shangazi yako anaweza asitake kukuona. Ada anasema usijali bibi, nitajilinda mwenyewe, kuwa mwangalifu na usisahau na ulinzi wangu. Ile anaondoka, bibi anasema tafadhali rudi mapema, nitakuwa hapa na kusubiria. Basi akaondoka kumtafuta shangazi yake. Ada anaonekana kufika mazingira ya nyumbani, akalisogelea geti la mlango na kujaribu kulifungua. Ada anasema mbona pamefungwa? Akabaki anashangaa, akazunguka nyuma ya nyumba, akaja kupanda na kujaribu kuchungulia ndani. Ada akabaki anashangaa, anasema nyumba haina kitu. Chidela na Success wanaonekana tena pamoja vichakani. Chidela, hivi tunafanya nini hapa? Success, relax, tulia, najua unachokifanya. Unachokifanya? Mimi naogopa nyoka. Si unataka utengeneze pesa, we tulia. Muda huu Ada naye ndo anatoka, akapita yale maeneo anakimbia. Chidela na Success wakatoka vichakani. Yule ni Ada? Ndiyo ni yeye. Na kwanza anaenda wapi? Na amejifunga nini kichwani? Ile ni bandage. Nilijua tu kuna kitu kinaendelea. Basi wakaamua kumfukuzia. Ada akarudi anakimbia, namuita bibi. Bibi akaja, shida nini mjukuu wangu? Shangazi ameondoka. Unamaanisha nini ameondoka? Nilienda nyumbani na nikakuta nyumba ni tupu, hamna chochote. Nikaona hadi ameweka mbele tangazo ya kuuza nyumba. Bibi anasema unatakiwa mzuie na ulichukue sufuria, ajue nguvu anayocheza nayo. Muda huo wanaongea, mara Chidela na Success nao wakatia timu, wakaanza kuwasikiliza. Bibi anasema unatakiwa ulichukue sufuria la miujiza kutoka kwake kabla halijamharibu. Chidela anasema Success, hivyo unaona anachokiona? Success ile kushangaa akajikuta anatoa mlio. Bibi Kizee na Ada wakahisi kuna watu, wakaanza kuangalia. Huko Chidela akamziba Success mdomo. Ada anaangalia kama ataona mtu. Bibi naye macho yamemtoka, hawa wametulia. Basi wakaendelea kuongea, mjukuu wangu, je, una kitu chochote cha shangazi yako? Kama nini bibi? Bibi anasema chochote alichokupa kama zawadi, iwe hereni, nguo, chochote kile, hiyo ndio njia ya kumpata. Ada akasema ninacho, basi akakikimbilia. Chidela anasema kwa hiyo hapa ndipo anapokaa. Success anasema ndiyo, hapa ndipo anapokaa, na kama anakaa hapa, hii inamaanisha sufuria la miujiza lipo hapa. Chidela anasema ndiyo. Success akataka wamfuate yule bibi kizee. Chidela, Ada atatuona, lakini Ada hayupo, atatuonaje? Success, hapana, kuwa na akili, twende tupange mpango alafu ndio turudi. Basi wakachukuana wakaondoka. Wakafika maeneo, Chidela anasema Success, huu ndio mpango, tunarudi pale kesho pakiwa hamna mtu, lakini tutajuaje kama pata kuwa na mtu? Na vipi kuhusu yule bibi? Chidela anasema yule bibi ni wa kawaida, tutamkamata na kumfunga kisha tutachukua sufuria. Success anasema ila tunatakiwa tuwe makini. Leo shangazi mtu akakutana tena na Alaji. Alaji anamwambia nikupe shingapi uniuzie lile sufuria la miujiza? Sufuria gani la miujiza unaoliongelea? Ona Alaji, kuwa makini, ulikaribia kulichukua ile siku sufuria kutoka kwangu. Kama nisingekuwa mwanamke wa nguvu ungelichukua sufuria ile siku. Alaji analazimisha tu, niuzie sufuria la miujiza, nitakupa milioni 100. Shangazi mtu akagoma, mimi siliuzi lile sufuria. Alaji anapanda bei tu, lakini wapi? Shangazi akagoma. Chidela na Success Wakaja nyumbani kwa yule bibi, wanachungulia chungulia. Success anasema kuna mtu hapa. Chidela anasema vizuri, hatujaja hapa kumwangalia mtu yoyote, tumekuja kwa ajili ya sufuria la miujiza. Wewe nenda kule, mimi nenda huku. Basi wakaanza kuangaza. Baadaye wakarudi, ile wanageuka wakashtuka, yule bibi kizee katia timu. Chidela na Success wakashangaa, ametuita majina yetu, najua kwa nini mmekuja hapa, mnalitafuta sufuria la miujiza. Wakaanza kukana, tumekuja hapa kumtafuta Ada rafiki yetu, kama mgenisaidia ile siku mngelipata sufuria la miujiza. Kama tungejua unalitoa sufuria la miujiza, sisi ndio tungekusaidia. Na hapa akalamba mchanga, ila kama hutaki kutupa sufuria, tupe hata feni ya miujiza, sahani au hata mfagio. Bibi anasema mngefikiria matokeo ya matendo yenu kabla ya kuja hapa. Akawapiga kimbola moja, wote wakazima. Bibi akawafunga kamba. Chidela anasema bibi, tupe hata kijiko cha miujiza na sisi tuonje nguvu ya miujiza. Bibi anawaangalia tu. Muda huo mara Ada naye akafika, akabaki anashangaa kuona Chidela na Success pale tena wakiwa wapo kwenye kudu. Bibi, kinaendelea nini? Success na Chidela, nyie mnafanya nini hapa na mmepajuaje hapa? Bibi anasema walikuja kulitafuta sufuria la miujiza. Ada anasema nini? Kwa nini? Kwa nini nyie mnalitaka ili sufuria la miujiza kiasi hiki? Mlitakiwa mwe marafiki zangu. Eti marafiki? Wewe huwa unakipata kile unachokitaka. Hata nilipojaribu kuliiba sufuria. Ndio tunaonyeshwa kipindi kile cha nyuma, Success anamwambia yule mchizi kuwa huyo uliyemkamata sio Ada, umemkamata mtu sio. Unamaanisha nini umemkamata mtu sio? Huyo binti sio hata mwanafunzi mwenzetu, lakini uliniambia Ada huwa anapita kwenda shule hii njia kila siku. Mchizi akasema sawa, usijali, najua cha kufanya. Success anasema ukimkamata mwambie nipe sufuria la miujiza, lakini mpango wangu haukufanyikiwa. Ada anasema nilijua tu kuna kitu ndani yangu kilikuwa kinaniambia ni wewe, na ndio maana niliamua kumpa sufuria feki. Mna roho mbaya. Ndiyo Ada, wewe huwa unapendwa sana, ulikuwa unategemea sisi tufanyaje? Sasa unalo sufuria la miujiza, una kila kitu. Bibi anasema inatosha, mioyo yao imejaa wivu na tamaa. Nafikiria natakiwa niwapeleke sehemu ambayo hawatakuja kuliona sufuria la miujiza. Chidela na Success wakaanza kuomba msamaha. Bibi akawapa moja, Chidela na Success wakapotea. Ada akaanza tena kuombea msamaha kwa bibi. Bibi, tafadhali wasamee, walikuwa ni marafiki zangu, tulikuwa na nyakati nzuri pamoja. Basi bibi akakubali. Chidela na Success wakatupiwa njiani. Basi wakasimama na kuanza kujifungua zile kamba walizokuwa wamefungwa na yule bibi kizee. Walivyomaliza, Chidela akaanza kuondoka. Chidela, unaenda wapi sasa? Success, naomba uniache, nimechoshwa na ile sufuria la miujiza, nenda zangu nyumbani. Bibi, hii hapa kacha shangazi alionipatia. Bibi akaichukua ile kacha, anasema vizuri, kwa hii kacha tunaenda kumpata. Bibi akaitupia ile kacha kwenye bakuli lenye maji, kisha akaanza kuikoroga ile kacha. Mara shangazi mtu anaonekana ndani ya bakuli, yupo anaogelea. Bibi anasema angalia. Ada kuangalia akashangaa, bibi anaishi maisha ya kifahari kutumia lile sufuria la miujiza. Shangazi anaonekana anaogelea tu kwenye swimming pool. Bibi anasema Ada, unatakiwa uende, nenda kamtafute na ulilete hapa sufuria la miujiza. Kweli bana, shangazi mtu akiwa anatoka kwenye mjengo wake wa kifahari anashtuka kumwona Ada mbele yake, akaanza kumwangalia vizuri aone ni mawenge au la. Mara amuoni, akaanza kuangalia huku na huku, mara tena akatokea mbele yake. Shangazi mtu ni kelele, Ada, inawezekanaje? Shangazi, ulifikiri sitakupata? Ulifikiria utaniua na uende hivi hivi? Ada, nilifikiri umekufa, nilikuwa. Emsubiri, usiniambie wewe ni mzimu. Yaani hata ujutie kwa kuniua. Kwa nini nijutie wakati uliamua kumpa sufuria la miujiza mtu usiyemjua kuliko mimi shangazi yako? Kisha akakimbia. Shangazi ile anafungua geti dogo atoke nje, mara anamuona Ada mbele yake. Shangazi mtu ni kelele mpaka anataka kuanguka. Ada, sasa nimeamini wewe ni mzimu. Ada, nisamee. Shangazi akala mpaka magoti, nisamee tafadhali. Ada akamvaa, basi akamleta nyumbani kwa yule bibi kizee, akawa anamfunga kamba pale. Ada, nafanya nini hapa? Ada, niachie niondoke. Kwa hiyo una moyo wa kuniteka mimi shangazi yako? Shangazi yangu miguu yangu, tena unabati na kuteka tu. Wewe ulitaka kuniua. Mara bibi akafika. Shangazi kumuona bibi akashangaa, bibi nini bibi? Ada, huyu ni bibi yetu. Kisha bibi akapotea. Ada akabaki anashangaa, shangazi unamaanisha nini yule ni bibi yetu? Ada, yule ni bibi yetu, alikufaga muda mrefu sana, kipindi nina miaka 12. Ada anashangaa tena, alikufa kimaajabu, hakuna mtu aliyeweza kuelezea ni jinsi gani alivyokufa. Mbona ndiye aliyenipa sufuria la miujiza? Shangazi kusikia hivyo akabaa. Ada, unamaanisha bibi ndiye aliyokupa sufuria la miujiza? Ndiyo. Shangazi akavua hadi wigi lake. Ada, tumeisha. Shangazi mtu akamuingiza Ada mjengoni, akaanza kufungua kabati anakagua, akikosa anafungua pengine. Ada anamuuliza shangazi, unatafuta nini? Ada, nishikie mkoba wangu. Akapanda juu akafungua napo patupu. Ada, sufuria limekuwaje? Limepotea. Nilificha sufuria hapa sasa hivi alipo. Shangazi, vipi kama sufuria limepotea pamoja na bibi? Shangazi mdomo wazi, muingia point. Shangazi akamleta Ada mbio mbio mpaka kwenye kaburi la bibi yao. Ada, hili ndio kaburi lake. Kwa hiyo namaanisha bibi alizikwa hapa. Kwa hiyo bibi alikufa kweli? Ndiyo. Ada kuangalia pembeni akamwambia shangazi, muangalia kila sehemu kumeota majani kasoro hapa, ni kama hii sehemu imelaaniwa. Shangazi anasema kwa hiyo nilikuwa nakula pesa za nguvu za giza, ila kwa nini alikuja kwangu na kunipa sufuria la miujiza? Shangazi anasema Nesi alikuwa anajaribu kukupa ulisi. Ada akahisi kuchanganyikiwa, ikabidi aondoke. Baadaye Ada anaonekana kukaa sehemu, anasema bibi, kwa nini? Kwa Kwa nini hukuniambia wewe ni bibi yangu? Akiwa amekaa mara kuna mchizi anafika na mfuko, akamsemesha, kuna mtu kaniambia nikupe huu mfuko. Ada akaupokea, mchizi akasepa. Ada kuangalia kwenye mfuko anakuta ni sufuria jeusi, kulibeba anakuta kuna ujumbe ndani yake umeandikwa, nguvu kubwa huja na majukumu makubwa. Akashangaa akaanza kumuita bibi, bibi. Na huo ndio mwisho wa filamu yetu ya Ada and the Magic Pot. Subscribe na turn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.